Mwenyekiti,
Eh.
Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa.
Unajua ndio uko na shida unakuwa aje kelele.
Amen.
Mwenyekiti, tumeleta hii malalamishi ambao unaona hawa mheshimiwa, sijui tuseme mheshimiwa mchungaji na mtumishi pale, kuna makosa ambayo amefanyia huyu ndugu yetu.
Hawa ni watapeli. Ndio hata mnawaita nani?
Amevunja mlango wako akakuibia.
Hapana, sio hivyo, sio hivyo.
Eh.
Huyu ndugu yetu aliuza nguruwe ili oh, basi ndugu sema
Eh. Wacha aseme mwenyewe. Eh. Sema umefanywa nini?
Sasa asante sana bwana mkuu, bwana Liguru. Mimi kama Surusi KE na mke wangu
Kwa kuna choka.
wewe
We.
Amen.
Unajua mimi ni mtu wa serikali, ukiwa mbele yangu hapana kujifanya fanya kama
tuliuza nguruwe shilingi 20,000.
eh.
Ikakuwa mke wangu akaniambia itakuwa vyema nikiita Liguru, nikiita pastor akuja tuombee tuone vile tunaweza tumia hizo pesa vizuri zizalishe zingine maradufu. Pastor alikuja kwangu akaniambia tuweke mahali pesa na tufunike na kitambaa vizuri. Akaziombea, akatuambia after wiki 2 tufunue zitakuwa zimezaana. Bwana mkuu,
Ni ukweli.
Kijana, unafaa muogope Mungu. Amen.
Amen.
Mungu mgani?
unaona watapeli? Anyway, baada ya wiki 2 sisi vile alituambia wiki 2, tukaona wiki 2 kama itakuwa imezaana maradufu, tuache mwezi iishe, sasa hii itakuwa imezaana zaidi.
Eh, endelea kusema.
Sasa hii mwezi imeisha, pesa sioni,
Penye uliweka ziko.
haziko. Na alituambia tusiingie hapo mpaka hiyo muda alitupea.
Na mwenyekiti, na sio mara moja jamaa akifanya, nimesikia stori zao. Sita aliuza hapa mzee Kobe, akauza sungura zake, akaita huyu pastor kuja kumuombea. Bado ni hiyo tu kesi moja, alimwambia aweke pesa na hakupata hizo pesa. Hiyo nini anafanyia?
Unasikia mchungaji? Tumechoka na kesi zako. Tumekuchoka wewe. Watu wamekuleta hapa mara nyingi. Zimekuja kesi mpaka ile ya kuficha mtoto wa shule kwa choo. Hiyo kesi ilikuja hapa.
Ni the same tu ni hawa tu, wasi ati
Tunamuombea nyuma ya kanisa.
Amen.
Mwenyekiti.
Serikali, naomba unisaidie.
Sasa
Huyu afungwe maisha.
huyu sioni kama anasamehewa raundi hii.
hakuna
Mwenyekiti.
Sioni.
kusamehewa. Acha achana tu mwenyekiti hapa wewe
Wewe unamsaidianga.
Neno la Mungu linasema.
Ah,
Nasema nini?
Mungu gani? Mungu gani?
unaona?
Mwenyekiti, naomba tunisikilize kidogo.
Unatumia neno la Mungu vibaya.
Oh, mwenyekiti.
Ameshika Biblia.
Kidogo tu, hili neno la Mungu si Biblia. Kitabu cha Yohana Zaburi mlango wa 9.
Wewe kitabu cha Yohana ya Zaburi inasema nini?
Oe, rudisha hiyo. Weka chini hiyo Biblia.
Inasema nini?
Mipango ya Mungu ni pole.
Ah ah. Ah.
Munyitu wewe na penikila undani siwaji majini.
Haya. Ngoja kwanza. Nataka kushughulikia. Mimi najua niko na experience ya miaka 30 kwa hiyo ofisi ya serikali.
30 years.
30 nimekuwa nikifanya kazi.
Naomba unisaidie.
Na hii kesi tunaimaliza saa hii kwa njia nyingine iko straight. Nataka tuende kwa kiini. Tuende mpaka tuchimbe kwa shina la hii shida. Tujue ni ukweli gani. Kama ni ukweli alikuibia na kama si ukweli najua vile nitashughulikia.
Leo tutajua, na hata kama nikupiga mtapigwa.
Unasikia?
Leo mtapigwa.
Niko
Mimi namaliza hii mambo leo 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 leo. Kama ni kulala ndani alale.
Hata wanakijua nitawapiga.
Sasa naenda polisi hapa, niko na namba za polisi wa kila station. Mimi ni mtu wa serikali.
Tuanze na maombi. Tuanze na maombi.
Mambo gani?
Haya mchungaji.
Ametenda.
Eh, wewe nyamaza kwanza.
Acha kuita mchungaji, jina yake ni Penikila na ule ni Munyiti. Hakuna sijui hapa ati
Mchungaji.
Yes.
Ah, kuja kwanza.
kuita mchungaji.
Mniachie kesi. Tulia tu. Mimi nilifanya kazi kwa Kenya Navy ya Uganda miaka 10.
Na uko na sasa uko Kenya.
Wewe haezi niacha. Haezi nitoroka huyu.
Oh, asitoroke, asitoroke.
Ai, Kenya Navy ya Uganda si Liguru tu hapa.
Msipia. Ah, lakini wacha kufuatilia, acha mkono ifuate mkono.
Sheria ifuate mkondo yake.
Ifuate mkono wake.
Mchungaji, unajua wewe tumetoka nawe mbali sana.
Yes. Kabisa.
Hii mambo nataka tu sasa useme tumalize aje.
Sasa hiyo pesa yenyewe.
Iko kwa mikono yangu sasa hii.
Najua hiyo mambo iko sawa.
Eh.
Iko kwa mikono yako na pia hiyo pesa iko.
Kwa mikono yako.
Sasa wewe sema tu commission unataka tumalize hii mambo haraka haraka.
Na unajenga kuongea.
Hiyo mkati wetu tumetoka nao mbali.
Tumetoka mbali na wewe, siwezi nikakunini, lazima nikifanya kesi na wewe
Tujue tunaongea.
tunafanya. Sio mimi
Nataka pasenti ngapi kwa hiyo pesa ndio nijue na kuwekea kwa akaunti kiasi gani.
Hata unajua nyumbani sikuwa na unga. Mimi ni mtu wa serikali lakini nyumbani sikuwa na unga. Nikaweka 200.
Unajua sasa kumekauka, nikupatie kwa 100, nitaongeza ikuwe 250 ama nitakuwekea za kutoa 230.
Ah. Basi. 230. Hapo uko sawa.
Sasa wewe tukirudi huko cheza pati yako sasa, uzime black tuwashe white, si ndio?
Twende. Twende, yeye imeisha hiyo. Unataka kuona vile nafanya mambo. Mimi ni mzee. Kazi ya serikali tuko na experience.
Tutawafunga. Hawa tutafunga kabisa, mtawazea ndani.
Sasa tutafunga, acha kutumia past tense. Tunawafunga.
Hawa tunafunga saa hii.
Hapana tutawafunga.
Sasa Surusi, kulingana na mikakati ambayo nimeweka na umri wangu, uzee wangu huu, mimi nimekuambia nimekuwa na experience, nimefanya kazi ya serikali hii kwa miaka ngapi? 30.
30 years.
Nimekuwa kwa Kenya Navy ya Uganda. Unasikia? Nimeshika criminals wakubwa. Idi Amin ndiye atoroke Uganda. Mimi.
Ndio mkubwa.
Saba saba ikipita. Mimi ndio nilikuwa nikidirect hiyo saba saba. Ichapa Idi Amin.
Hawa tunafungia wapi sasa huko kwetu?
Sasa nimefanya uchunguzi wangu mara moja kama mtu mwenye ameenda training Vietnam, na kulingana na hii kesi yake, wewe hiyo pesa mahali penye uliweka,
Amen.
mahali penye uliweka huyo pasta akitoka, hiyo pesa ilikuwa hapo
Amen.
Pesa ilikuwa hapo.
na akaenda, na tangu aende asharudi kwa boma lako, hajarudi.
Tarudi.
Na uliona kama iko ama wewe unajua
Umesikia? Umesikia mchungaji?
Yes.
Liguru umeanza ku
Hawa ndio watu ambao wanaharibia wachungaji, watumishi wa Mungu jina.
Yes.
hapo mwenyekiti umeanza nini?
Amen.
Umeona?
Liguru yani?
Hawa ndio watu wanaharibia watumishi wa Mungu jina.
Mungu akurehemu.
Unajiamka ati mtumishi wa Mungu amekuibia.
Sio kupenda kwako ni kapepo kadogo sana.
Si amesema hapa tu.
Huyu ni criminal bwana, huyu ni mkora.
Ngoja kwanza, ngoja. Si wewe umesema hapa vizuri kwamba aliwacha pesa hapo. Nataka atoke kwako hiyo siku, hajarudi hapo nyumbani.
Kwanza aliniona.
Bwana.
Mambo yako nimesikia sana. Nimesikia wewe unapenda kwanza, ngoja kwanza, wanawake wa
Liguru bwana mshaanza kuwa watapeli.
Vita vya Mungu si damu na nyama.
unawapenda sana kuzunguka huko usiku usiku kila mahali mpaka Uganda huko.
Yes.
Nimesikia story zako. Hiyo pesa ni kama umeenda ukakula
Mwenyekiti kwanza tulia. Mwenyekiti tulia.
Alafu Mungu ni mtu anapigana
nao watu, umeshinda utaambia nini bibi yako?
Mwenyekiti tulia.
kiroho, sio kimwili.
Mwenyekiti tulia. Hawa jamaa kesi zao zimenikujia sana.
Mnaweza jiona mko na miili kubwa mna...
Hao ni wakora.
Tulia, tulia, tulia.
Hapana. Lakini si umesikia akisema hapa mwenyewe vizuri. Mlete evidence basi kwamba alibeba hiyo pesa.
Mwenyekiti hii hakuna.
Mlete evidence.
Kesi yote inakuwa na evidence, lazima uweke hapa evidence. Leta evidence.
Lakini itabidi niweze kuwaombea kidogo, ako ni kapepo kadogo sana mbele ya Mungu.
Mimi hauniombei, mimi hauniombei, hauniombei, hauniombei.
Kijana, usikuwe mgumu.
Hauniombei, hauniombei, nimekataa hauniombei.
Sikiliza wewe, sikiliza wewe.
Ah ah. Hiyo kesi
Wewe unajua uko chini yangu.
Yaani hakuna mbele za Bwana tunaenda na watapeli bwana.
najua niko chini yako lakini hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo serikali.
Sikiliza.
Unataka tuende kwa bwana gani mbele yake?
Tumeomba evidence umeshindwa kutoa.
Kesi ya jamaa amefanya ni mingi sana.
Evidence iko wapi?
Juzi waliombea mtu na kumbe amepanga na huyo mtu, mimi nimepeleka mgonjwa pale.
Sawa.
Mungu hawezi kukurehemu.
Mchungaji.
Mayumba kumi, mayumba kumi.
Mchungaji.
Yes.
Enda kwa amani, fanya kazi ya Bwana.
Amina.
Mayumba kumi.
Mkuru utafungwa, mkuru utafungwa siku moja kama ufisadi umeanza mkuru.
Ni wewe.
Nyinyi mnaona tu mchungaji bure.
Mkuru kama umeanza ufisadi mkuru.
Kutoka hapa mnafanya kelele.
Huu ni mwanzo tu.
Kwanza nitawaitia polisi hapa.
Huyu ni mwanzo tu.
Alafu basi pia unataka kuanza kufanya mjengo, mtaona.
Twende.
Hiyo kesi imeruka lakini
Ama
Tokeni.
mtaona.
naomba tuwaombee
Kwa
Huyo
kidogo ili
uniombee, uniombee,
amekula pesa na wanawake.
mtembee na
uniombee. Uniombee.
Washakuweka mulungule ukaturuka.
Hapana, sasa hata masaa ya kazi, masaa ya ofisi yameisha.
Yaani mkuru, yaani mkuru umeanza ufisadi.
Mungu Baba bariki hawa vijana wana
Sawa. Bariki nani?
Masaa ya kazi imeisha.
Ujiombea akubariki.
Tokeni hapa.
Unakujia pesa unasema bariki.
Surusi?
Tunarudi.
Ni wewe.
Mkuru utaona ufisadi utaacha.
Tupeleke mbele. Liguru, tupeleke mbele.
Mbele nyuma kando hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema mnafaa mkuwe na sadaka kidogo ya kutoa mbele za Mungu, ndio mtapata kubarikiwa.
Yeah. Ndio. Yes.
Watoto ni baraka katika Bwana.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Mtumishi, Mungu anasema kila kidogo ulicho nacho unatoa ili upate kupata zaidi.
Amen.
Amen.
Kuzidishiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Na sasa naomba kama mko na chochote kidogo ambacho umetumwa kwa duka, Ulikuwa nayo umesave, uweza kutoa mbele za Bwana.
Asante pastor, asante pastor. Injili yako imenishika sana pastor, imenishika sana.
Imekushika? Amen.
Yes.
Mke wangu.
Ametenda mema.
Mke wangu, nyinyi mnafanya nini?
Huyu Yesu ndiye.
Yaani mko pia umeingia kwa Painkiller Church. Eh?
Usiongee mabaya kwa kanisa.
Pia umeingia kwa Painkiller Church, kanisa ya uongo.
Huyu kijana anaonekana ako na pepo na unafaa
Mbona bado mnatoa sadaka kwa watoto, bado mnatoa sadaka kwa watoto. Sasa mnafanya nini?
Piga magoti tutolee mapepo.
Nitakupiga kofi kijana. Kijana nitakupiga kofi. Hakuna kunyamaza. Kijana nitakupiga kofi.
Nguvu zote za giza.
Ye pepo ambayo ni
Navunja roho za mapepo.
Jinga. Jinga.